Mtandao wa haki za binadamu nchini Tanzania umetangaza kufunguliwa kwa akaunti zake za benki ambazo zilifungiwa kwa kipindi cha miezi 8 ili kuchunguza uhalali wa miamala iliyotajwa kufululiza katika akaunti hizo mwaka uliopita, hatua iliyosababisha shughuli za mtandao huo kuzorota kwa kiwango kikubwa. Taarifa ya Hawa Bihoga inaeleza zaidi.
Kufunguliwa kwa akaunti hizo kunatokana na maelekezo ya mamlaka za serikali zilizoagiza kufungwa kwa akaunti hizo ili kufanya uchunguzi dhidi ya miamala iliyoingia kwenye akaunti ya asasi hiyo inayojihusisha na masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro aliwahi kunukuliwa akisema jeshi la polisi kitengo cha ufuatiliaji wa fedha haramu kilifuatilia mwenendo wa miamala katika akaunti za mtandao huo tangu mwaka 2019 hadi Agosti 2020 na kubaini kuingia kwa fedha takribani bilioni 6, hivyo walizifunga ili kujua uhalali wake kama sheria inavyoelekeza. Vicky Ntetema, mkurugenzi wa bodi katika mtandao huo, anasema. Vicky Ntetema ni mkurugenzi wa bodi katika mtandao huo, anasema kufungwa kwa akaunti hizo kulisababisha kuyumba kwa utendaji wa majukumu ya mtandao hasa kwenye miradi ya kutetea haki za binadamu, ukizingatia katika mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi.
Kufungwa kwa akaunti hizo tangu Agosti 2020 hadi sasa kulisababisha mtandao kushindwa kutekeleza sehemu kubwa ya majukumu yake kwenye miradi ya utetezi wa haki za binadamu kama ilivyokuwa imeainishwa kwenye mipango yake ya 2020.
Aidha, mtandao huo umeahidi kuendelea kutekeleza majukumu yake bila kuhofu, bali kwa kuzingatia sheria, taratibu zilizowekwa na mamlaka zote ili kuhakikisha kuwa utetezi wa haki za binadamu unaendelea kutamalaki katika taifa hilo ambalo hivi karibuni taasisi mbalimbali za kimataifa zinazoangalia utekelezaji wa haki za binadamu lilitajwa kuporomoka kwa kiwango kikubwa. Itakumbukwa kuwa wiki chache zilizopita mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Chadema pia naye alitoka hadharani, ambapo mbali na mambo mengine alitaja kufunguliwa kwa akaunti zake ambazo zilikuwa zimefungwa na mamlaka kutokana na sababu mbalimbali. Wafuatiliaji wa mambo hapa nchini wanazungumzia hatua hii kama mpango wa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza azma yake ya kuleta maridhiano ya kitaifa kwa vitendo, lakini wanasema haitoshi, kuna haja ya kubadili mfumo.
Hii ni sehemu ya kuelekea kwenye nia nzuri katika kutafuta maridhiano ya kitaifa, kwa kuwa rais hafanyi kazi kama mtu. Rais ni ofisi, inategemeana na vyombo mbalimbali vinavyosaidia kazi ya rais, inategemeana na mfumo uliopo. Tumsaidie ili mfumo uweze kusoma malengo aliyonayo.
Baadhi ya watu ambao walikuwa wananufaika na mtandao huo wa haki za binadamu wamefurahishwa na hatua hiyo ya mamlaka kwa hoja kuwa wataweza kupata msaada wa kisheria mahakamani, kadhalika kuisaidia serikali kutazama kwa upana na uhuru mahali ambapo haki za watu zinapokwa na baadhi ya makundi ya watu ama mamlaka. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.